Minara imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinavutia watu wengi na lakini pia imekuwa ikitumika kama kutambulisha maeneo mbalimbali na miji mbalimbali duniani kote. Na kwa Afrika minara imekuwa sio mirefu sana, lakini bado imekuwa ikitumika kama utambulisho wa sehemu mbalimbali, kama ambavyo ukiona mnara wa askari jijini Dar es Salaam na umekuwa ukiwakilisha jijini Dar es Salaam, ukiuona unajua kwamba hapa ni Dar es Salaam. Sasa ninakuletea minara 10 ambayo ni mirefu zaidi duniani na inavutia sana. Tukianza namba 10 ni mnara ambao unafahamika kama Zongyuan Tower. Mnara huu hapa uko sehemu inayofahamika kama Zhengzhou, katika jimbo la Henan huko China, na unaaminika kwamba huu ndo mnara mrefu zaidi duniani ambao umetengenezewa chuma, na ujenzi wake uliweza kukamilika mwaka 2011 na ukasababisha huu ukawa ni mnara namba 1 kwa urefu ambao umetumika kwa kutengeneza, yani umejengwa kwa kutumia chuma mpaka pale ulipojengwa mnara mwingine nchini Japan. Na ndani ya mnara huu hapa kuna migahawa takriban 200 ambayo inakuwa ikihudumia watalii pamoja na watu mbalimbali ambao wanakuja kushangaa mnara huu hapa. Lakini pia umekuwa ukitumika kwa ajili ya kurusha matangazo ya televisheni pamoja na redio mbalimbali huko nchini China. Na unaweza ukajiuliza urefu wake huko ni kiasi gani mpaka uweze kuingia kwenye listi hii hapa. Mnara huu hapa una urefu wa futi 1273 na kuufanya kushika namba 10 kwa urefu, kwa minara mirefu zaidi duniani. Tukirudi namba 9, bado tunarudi huko kwa nchini China, kuna mnara unaofahamika kwa jina la China Central Radio and TV Tower. Ni mnara ambao unavutia sana, na zamani kama ambavyo TBC ilikuwa inaitwa TVT, na wenyewe ulikuwa unajulikana kama CCTV Tower. Kisha baadaye kidogo ukawa unaitwa Beijing TV Tower. Ndio mnara mrefu zaidi jijini Beijing, yani ukipanda juu unaliona jiji zima la Beijing vizuri kabisa bila tatizo. Na tukumbuke kwamba na ufahamu kwamba mnara huu ulianza kujengwa mwaka 1987 na baada ya miaka mitano ukakamilika, na maanisha mwaka 1992. Na huu ni mnara maarufu kwa ajili ya mawasiliano ya kurusha matangazo ya runinga pamoja na redio nchini China kama nilivyokuambia, na una urefu wa futi 1329, kwa hiyo ukaweza kusababisha uweze kushika namba 9 kwa urefu duniani. Unaweza ukahisi labda tumemalizana na China, bado hatujamalizana na China. Wa China wamekuwa wakiongoza saa, wakitia fora sana kwenye listi ya minara mirefu pamoja na majengo. Na mnara namba 8 unafahamika kama Tianjin Radio and Television Tower. Mnara huu hapa uliweza kujengwa huko Tianjin mwaka 1991 na ujenzi wake uliweza kugharimu dola za Kimarekani milioni 45. Hasa unaweza kupiga hesabu kwa hela za kibongo ikawa ni shilingi ngapi? Kwa hiyo itakuwa ni bilioni ngapi au trilioni ngapi? Na mnara huu hapa umekuwa una urefu wa futi 1362 na unatumika zaidi kwa kurusha matangazo huko Tianjin nchini China. Sasa twende kwenye mnara namba 7, Kuala Lumpur Tower. Ukienda nchini Malaysia, huu ni mmoja kati ya minara maarufu sana na ni mmoja kati ya mnara mrefu zaidi kusini mwa Asia. Mnara huu hapa uliweza kujengwa na kukamilika mwezi Machi mwaka 1995 na unatumika zaidi kwa kuweza kurusha matangazo ya televisheni pamoja na redio, kwa sababu pale juu kwanza ukiangalia kileleni kwake kuna antena ya kunasia na kurusha matangazo na kuweza kufanya kuwa na urefu zaidi. Lakini pia una lifti pamoja na ngazi na kuweza kumsaidia mtu kuweza kupandisha mpaka juu bila tatizo lolote, japokuwa ni mrefu sana, lakini pia unaweza kutumia lifti au ngazi kama ukipenda kupoteza muda. Lakini pia una urefu wa futi 1381 na kufanya kuingia kwenye listi ya minara mirefu nchini duniani katika nafasi ya namba 7. Namba 6 imeweza kushikiliwa na mnara unaofahamika kama Milad Tower, japo watu Waarabu wenyewe wanapenda kuuita Tehran Tower kwa sababu upo katika mji unaofahamika kwa jina la Tehran, unapatikana huko nchini Iran. Hawa jamaa wapo vizuri sana kwenye teknolojia, na mnara huu hapa una matumizi mbalimbali kama vile kurusha matangazo ya runinga pamoja na redio, lakini pia kama sehemu ya kibiashara kwa sababu kuna migahawa mbalimbali ya kuweza kuhudumia watalii, lakini kiujumla pia unatumika kama kivutio cha utalii. Na tukumbuke kwamba umeweza kuangaza sana au kuangaza jiji zima la Tehran. Lakini pia mnara huu hapa ulianza kujengwa mwaka 2000 na kukamilika mwaka 2009, japokuwa matumizi yake yalianza kuzinduliwa au kuanza kutumika mwaka 2007. Kwa hiyo walikuwa wanajivinjari tu katika mnara ambao bado haujakamilika. Kwa hiyo mwaka 2009 uliweza kukamilika vizuri kabisa na kila kitu kikawa sawa. Unaweza ukajiuliza pia kwa nini imekuja kwenye namba 6 kwa urefu duniani. Ni kwa sababu Sababu una futi au una urefu wa futi 1427 na kuufanya kuwa kwenye namba 6 ya minara mirefu zaidi duniani. Japokuwa tumeweza kuwataja wa China hapo mwanzo, lakini wamerudi tena kwenye business. The Chinese are back in business. Wamerudi tena kwenye listi ya minara mirefu kwa kushikilia namba 5 katika mnara wao unaofahamika kama The Oriental Pearl Tower ambao uko jijini Shanghai. Lakini pia mnara huu unapatikana katika karibu pamoja na mto Huangpu huko Pudong New Area Shanghai nchini China, na ndio unaotegemewa zaidi kwa ajili ya kurusha matangazo ya runinga pamoja na redio huko nchini China katika eneo la Shanghai. Na tukumbuke kwamba mnara huu hapa pia una migahawa mbalimbali pamoja na hoteli maeneo hayo. Kama unavyofahamu, minara inakuwa inatembelewa sana na watu wengi kwa ajili ya kuweza kushangaa, lakini zaidi zaidi ni kuweza kurusha matangazo ya redio pamoja na runinga. Lakini pia mnara huu hapa umekuwa ukitumika pamoja na wakazi kuweza kulitazama jiji zima la Shanghai. Kama unataka kwenda kuona jiji lilivyokaa, unaweza kaenda katika mnara huu hapo ukapanda na ukaweza kulitazama vizuri, kwa sababu uko juu sana, yani kwa hiyo unaona sehemu kubwa sana ya jiji hilo hapo. Na ulianza kujengwa mwaka 1991 na kukamilika mwaka 1994. Je, miaka 4 tu ilitosha kuweza kujenga mnara mrefu namba 5 duniani? Je, kwa Afrika ingechukua muda gani kama kuna miradi midogo tu inachukua miaka zaidi ya 10? Kwa hiyo mnara huu hapo uliweza kutumia miaka 4 tu, mwaka 1994 ukawa tayari kwa ajili ya matumizi, na una urefu wa futi 1535. Kwa hiyo ukaufanya kutokana na futi hizo ukaufanya mnara huu hapa kuwa namba C, kuwa katika namba 5 kwa urefu duniani. Unafahamika kama Oriental Pearl Tower. Inawezekana kichwani mwako ulikuwa unatamani sana niweze kutaja moja kati ya minara ambayo inapatikana katika bara la Ulaya, na ukajiuliza kwa nini sijaitaja mpaka sasa hivi. Ni kwa sababu mnara ambao uko Ulaya, katika bara la Ulaya umeshikilia namba 4 ambao unafahamika kama Ostankino Tower. Unaweza ukajiuliza uko wapi? Uko jijini Moscow, katika nchi ya Urusi au kwa Kiingereza tunasema Russia. Na mnara huu hapo ulianza kujengwa mwaka 1963 na ukakamilika mwaka 1967. Unaona Ulaya minara mikubwa inajengwa kwa miaka michache sana kutokana na miundombinu pamoja na teknolojia. Na unatumika zaidi kwa ajili ya kurusha matangazo ya runinga pamoja na redio, lakini pia kulitazama jiji la Moscow na uzuri wake wote. Lakini pia mnara huu hapa umeweza kuingia pia katika listi ya majengo marefu duniani ikishindana pamoja na magorofa yote unayofahamu wewe duniani, inashikilia namba 11, lakini kwa minara mirefu unashikilia nambari 4 kutokea kule jijini Moscow nchini Russia, na una urefu wa futi 1772 na kufanya kuweza kushika nafasi ya 4. Unafahamika kama Ostankino Tower. Namba 3 ya minara mirefu zaidi duniani umeweza kushikiliwa na CN Tower uliopo huko Toronto nchini Canada, na mnara huu hapa uliweza kushikilia rekodi ya kuwa mnara mrefu zaidi au tuseme jengo refu zaidi duniani kwa takriban miaka 32 mpaka pale mwaka 2007 rekodi yake ilipoweza kupinduliwa. Na ujenzi wake ulianza mwaka 1973 na kukamilika mwaka 1976. Minara ya nje naona inachukua miaka 4 tu kuweza kukamilika. Lakini pia mnara huu hapa umeweza kujenga katika njia zamani ya treni ya huko Toronto. Pia huko karibu na machimbo ya dhahabu ya Ontario hapo hapo jijini Toronto. Lakini pia ni maarufu zaidi kwa ajili ya kurusha matangazo ya televisheni pamoja na runinga, lakini pia yamekuwa yakitumika kwa ajili ya biashara mbalimbali kama vile migahawa pamoja na hoteli. Lakini pia una urefu wa futi 1815 na kuweza kufanya kushikilia nambari 3 katika minara mirefu zaidi duniani kote. Kama nilivyokueleza hapo awali, Wachina huwa hawatoki kirahisi kwenye sekta ya urefu wa majengo. Na katika nafasi ya pili umeweza kushikiliwa na Canton Tower ambao pia uko nchini China, huko eneo la Guangzhou. Lakini pia zamani ulikuwa unajulikana kama Guangzhou TV Astronomical and Sightseeing Tower, na ulianza kujengwa mwaka 2005 na kukamilika mwaka 2010. Na matumizi yake kama kawaida ni kurusha matangazo pamoja na utalii na vitu kama hivyo na biashara mbalimbali. Lakini pia urefu wake una urefu wa futi 2000. Na huu umeweza kufanya kuwa mnara mrefu zaidi namba 2 duniani kote.
Tumefikia mwisho na kuweza kuleta mnara namba 1 kwa urefu duniani kote, na hauko sehemu nyingine yoyote zaidi ya Japani, Tokyo, katika jiji la Tokyo. Na mnara huu hapa ndo mnara mrefu zaidi duniani kote. Hakuna mnara mwingine ambao ni mrefu kama huu. Watu wengi wanaofahamu ule mnara wa Paris, lakini kwa huu hapa unaweza kaingia kama mara, unakaribia kuingia mara mbili yake. Yaani ule mnara wa Paris ufanye mara mbili ndio unaweza kufikia mnara huu hapa wa Japani unaofahamika kama Tokyo Sky Tree. Na mnara huu hapa umekuwa ukitumika kwa ajili ya kurusha matangazo pamoja na biashara mbalimbali. Lakini pia ulianza kujengwa mwaka 2008 na kukamilika mwaka 2012, ambapo una urefu wa futi 2088. Kwa hiyo ukaweza kufanya ushikilie rekodi ya kuwa mnara mrefu zaidi duniani kote. Je, mnara wako sehemu ambao upo kuna mnara gani ambao ni mrefu zaidi? Kwa Dar es Salaam sisi tunaweza kusema mnara wa sanamu za la Posta au vinginevyo vyovyote. Lakini hiyo ndio listi ya mnara mirefu duniani. Na listi hii nikupe onyo kwamba inaweza ikachange kutokana na kwamba jenzi za sehemu mbalimbali zinaendelea. Kwa hiyo inawezekana mnara huu hapo ukapinduliwa baada ya miaka 5 minara, ya muda fulani. Kwa hiyo cha kufanya cha muhimu ni kuweza kusubscribe hapa na kuendelea kuenjoy video ambazo zipo, lakini pia usisahau kutoa comment yako kama kuna marekebisho yoyote pamoja na maoni yoyote, kwa sababu site tunazozikuta vitu hivi zinatofautiana. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna information haziko sawa, lakini na imani kila kitu kipo poa. Usisahau kusubscribe Bongo Fasta